Ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Nina furaha kwamba umeweza kujiunga na somo hili ambalo tunaendelea nalo, linaitwa Ujuzi wa Imani. Tuko katika wiki ya tatu ambapo tunaangalia uhusiano baina ya imani, kuamini na neema. Lakini vipindi vitatu vilivyopita tumekuwa tukijikita zaidi katika kuangalia uhusiano baina ya imani na kuamini na tofauti baina yao. Kitu ambacho ni cha muhimu sana katika kukuwezesha imani yako kufanya kazi na kuamini kwako kuleta matokeo ambayo umeyakusudia. Kumbuka tu mafundisho haya ya Kristo yanakuja kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili ufike mahali uweze kufikiri, kuzungumza na kutenda kama Kristo. Na ndio maana nakwambia kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Kama nilivyokueleza hapo awali kwamba tunaendelea na uchambuzi wa imani, kuamini pamoja na neema, na leo nitataka tumalizie kipengele kidogo kinachohusiana na hapo kwenye imani na kuamini. Maana lazima tukazie haya mambo, tuyasisitize, tujikumbushe tena mpaka yaweze kukaa vizuri, kisha tutapiga hatua. Lakini nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usahau kulike, kusubscribe, like pamoja na kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram nafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nao ukaunganishwa kwenye grupu la mwanafunzi wa Kristo. Namba ni 0789500242, 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine nao waweze kusikiliza na kufuatilia na kujifunza. Kumbuka, unapomwalika mtu kusikiliza mafundisho ya Kristo, anza kwa kumpa ushuhuda wa jinsi ambavyo mafundisho haya yamebadilisha maisha yako. Napenda kutoa shukrani za dhati pia kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Usichoke, usiache. Na pia napenda kutoa shukrani za dhati kwa wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Kumbuka, kila mara unapokuwa partner, unapotoa kwa ajili ya kuhakikisha injili inasonga mbele, unasababisha mambo kadhaa. Moja, unasababisha baraka yako iingizwe kazini kupitia imani yako. Mbili, inasababisha ufalme wa Mungu uweze kuhudumia sawa na Wafilipi 4:19. Tatu, inasababisha neema ya Mungu inayotenda kazi juu ya huduma hii iweze kuja juu ya maisha yako na kuleta utoshelevu katika maeneo yote na kufanya uzidi sana katika kila kazi njema. Nne, mazao yako ya haki yanaongezeka sana. Tano, unasababisha Mungu atukuzwe na kusifiwa kwa ajili ya ukarimu wako. Lakini pia inasababisha kwamba utajirishwe kwa ukarimu nini, kwa utajiri wote, ili uzidi sana katika kazi ya ukarimu. Kwa hiyo unaweza kuona tendo moja tu la imani ulilofanya la kuchangia gharama za kupeleka injili linafungua milango chungu mzima ya ufalme wa Mungu kuhudumia katika namna ambayo hukuwahi kuwaza, kuota wala kutegemea. Kwa hiyo hongera sana kwa wewe ulifanya maamuzi ya kuwa partner. Baada ya kusema hayo, basi nataka turudi tuendelee na kitabu chetu. Kumbuka tunajadili yote haya kutoka kwenye kitabu nilichokiandika kinaitwa Imani Makini. Na kama nilivyosema katika utangulizi, tumekuwa tukiangalia uhusiano baina ya imani na kuamini, lakini pia tofauti baina ya imani na kuamini. Na tumekwisha kuangalia mambo kadhaa. Sasa nirudie kipengele ambacho kwa tumekichambua kwamba mara ya mwisho wakati tunazungumza tuliangalia Bwana Yesu alichokisema katika Mathayo 21:21, ambapo alisema kwamba amin nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Na nikakwambia kwamba Bwana Yesu analolisema hapa ni kwamba imani inaingizwa kazini kwa kusema au kutenda. Imani inaingizwa kazini kwa kusema au kutenda. Sasa ni kitu kimoja ambacho kiko serious kidogo na nitafute namna ya kukielezea. Ukisoma nini? Ukisoma Habakuki 2:4, alafu ukaenda ukasoma Warumi 1:17, alafu ukasoma Wagalatia 3:11, ukasoma na Waebrania 10:38, utaona inasema kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Sasa ninavyozungumzia kwamba mwenye haki ataishi kwa imani, kitu ambacho saa nyingine Wakristo wengi hawaelewi, na hata mimi zamani nilikuwa sikielewi, tunadhania kwamba kuishi kwa imani Yaani kwamba tuna uhuru wa kuchagua, kwamba tunaweza tukaamua naishi kwa imani ama siishi kwa imani, ili nitalifanya kwa imani ama sitalifanya kwa imani. Hiyo si kweli rafiki, kwa sababu neno linasema mwenye haki ataishi kwa imani. Sasa mwenye haki ni nani? Mwenye haki ni mtu aliyezaliwa mara ya pili. Mtu yeyote aliyeokoka ama aliyezaliwa mara ya pili, yeye ni mwenye haki, na huyu ndiye ambaye Biblia inasema kwamba anaishi kwa imani. Kwa lugha nyingine, kama Bwana Yesu anasema kwamba imani inaachiliwa kwa kusema au kwa kutenda, basi maana yake ni kwamba mtu aliyezaliwa mara ya pili, kwa kuwa anaishi kwa imani, kwa sababu yeye ni mwenye haki, maana yake ni kwamba kila tendo lake na kila kusema kwake, maana yake ni kwamba anaachilia imani, anaingiza imani kazini. Ngoja niache ikae hivyo vizuri. Okay, ngoja nirudie. Tumesema hivi, imani ni kuchukua hatua sawasawa na kuamini kwangu. Na Bwana Yesu anasema imani, kuchukua hatua ya imani, unaweza ukachukua hatua kwa kusema au kwa kutenda. Mathayo 21:21. Sasa kama kila ninapotenda au ninaposema naingiza imani kazini, maana yake ni kwamba hiyo imani italeta udhihirisho wa hilo ambalo naliamini kwa wakati huo. Kwa sababu amesema mwenye haki ataishi kwa imani. Hajasema mwenye haki ana hiari ya kuchagua kama aishi kwa imani ama asiishi kwa imani. Anasema, na imani hapa inazungumziwa of course imani katika Yesu Kristo. Na imani katika Yesu Kristo inaleta, maana yake nini? Maana yake ni kwamba lolote nitakalolisema au kulitenda ataliunga mkono. Kwa hiyo Bwana Yesu anavyowafundisha mitume, kumbuka hajafa kwenda msalabani. Kwa hiyo bado imani ilikuwa ni kwa Mungu. Tuko sawa? Ndio maana kwenye Yohana 10:7 mnamwamini Mungu niaminini na mimi. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa taifa la Israeli, Wayahudi walikuwa imani yao kwa Yehova zaidi. Kwa hiyo Yesu anapokuja na kuanza kufundisha na kuanza kuhubiri na kuelezea, kidogo taratibu anaanza kutia imani yao kwake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunaposema kwamba ukiwa na imani usipokuwa na shaka, hiyo Mathayo 21:21, maana yake kwamba anasema ukiwa na imani kwa Mungu na usipokuwa na shaka, ama ukiwa na imani kwa Yesu Kristo na usipokuwa na shaka, anasema utafanya sio hilo la mtini tu, hata ukiuambia mlima huu ng'oka. Maana yake ni kwamba imani yako kwa Yesu Kristo inakuruhusu wewe kusema ama kutenda. Kwa hiyo kwa kuwa unamwamini Yesu Kristo masaa 24, maana yake ni kwamba imani yako iko katika Yesu Kristo masaa 24. Na kwa maana kila kitu unachokifanya maana yake ni kwamba unaachilia imani. Sasa kwa hiyo ngoja nikupe mfano huu hapa, na ndicho ambacho Mtume Paulo of course anazungumza pia katika Wakorintho wa pili 4:13 kwamba kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani naliamini, imeandikwa naliamini kwa sababu nalina sina sitoamini kwa sababu utanena. Kwa hiyo nitatoa mfano hapa nilioandika kwenye kitabu, alafu nitarudi tuchambue hicho ninachokizungumza. Maana yake ni eneo muhimu sana ambalo tunatakiwa kuweza kulielewa. Kwenye kitabu tunasema hivi, niko page ya 173. Sasa niruhusu nimalizie kipengele hiki kwa kukupa mfano mzuri wa haya tuliyoyajadili hapo juu, yani imani inatenda kazi na kuamini, ama kuamini kunatenda kazi na imani. Novemba 2019 nilitoa mwaliko kwa watumishi wachache kujumuika pamoja nami katika maombi katika kituo chetu kilichoko jijini Arusha. Mtumishi mmojawapo akanipigia simu siku mbili kabla na kunijulisha kuwa ana mafua pamoja na homa kali sana, na kwa sababu hiyo hataweza kuhudhuria. Nikamuuliza, kama ungekuwa hauumwi ungekuja? Akanijibu, ndio, ningekuja bila shaka. Nikamwambia, vyema, nikuulize swali. Kufuatana na Petro wa kwanza 2:24, wewe ni mzima au mgonjwa? Akanijibu, kufuatana na hilo neno mimi ni mzima. Nikamuuliza tena, kwa hiyo unakuja ama hauji? Akanijibu, nakuja. Kweli siku ya safari akaondoka kutoka Babati mkoani Manyara. Kitambo afike Arusha katika kituo chetu cha maombi, homa pamoja na mafua vyote vikawa vimemwachia. Je, ni kitu gani kilichotokea hapa? Mtumishi alichukua hatua sawasawa na kuamini kwake na hivyo kuingiza imani yake kazini. Kwa hiyo unaweza ukaona hichi kitu kwamba huyu ndugu aliniambia wakati tunaongea kwa simu, akasema bwana, naumwa, nina homa kali, nina mafua makali, siwezi kuja, lakini nimeorganize watu watakuja. Nikamuuliza, ungekuwa hauumwi Ungekuja? Anasema of course ningekuja, kwa nini nisije? Ni muhimu kuhudhuria maombi. Nikamwambia okay, kulingana na Petro wa kwanza 2:24 ambayo inasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo sisi tulipona. Wewe ni mgonjwa au mzima? Akasema kulingana na neno mimi ni mzima. Kwa hiyo kama kulingana na neno wewe ni mzima, unakuja mauji. Sio kama unaona tofauti. Kilichomfanya aseme haji ni taarifa aliyokuwa ameipata kupitia milango yake mitano ya fahamu kwamba ana homa, anaumwa. Kilichomfanya abadilishe mawazo na kusema kwamba anakuja ni neno la Mungu lililosema kwamba haumwi, yeye ni mzima. Kwa hiyo akafanya maamuzi ya kukubaliana na neno ambayo inaitwa kuamini, na kuishia hapo. Akachukua hatua ya kupanda basi na kufunga safari kuja Arusha, ambayo inaitwa nini? Hatua ya imani. Akaingiza imani yake kazini, na imani ilivyoingia kazini ikaleta udhihirisho wa nini? Udhihirisho wa kile ambacho anakiamini. Na yeye alikuwa anaamini nini? Anaamini kulingana na Petro wa kwanza 2:24, kwa kupigwa kwa Yesu Kristo yeye alipona. Umeliona hilo rafiki linavyokwenda? Sasa baada ya kusema hilo, sikiliza hili, na ni muhimu tuweze kwenda sambamba hapa rafiki. Kama mwenye haki ataishi kwa imani, ama mwenye haki anaishi kwa imani, maana yake ni kwamba kila mara unapozungumza au kutenda unaachilia imani yako, na hiyo imani yako inaleta matokeo. Ndio maana hii Mathayo 21:21 ambapo Bwana Yesu anaelezea hilo, alikuwa ametoka kuulaani mtini ukanyauka. Ukisoma Mathayo 21 ukaanza mstari wa 18 utaona hilo. Then anaelezea, alafu mstari wa 21 anasema ukiwa na imani usipokuwa na shaka. Alafu mstari wa 22 anasema yote mtakayoomba katika sala mkiamini mtapokea. Maana yake anasema kwamba kitendo cha yeye kuzungumza na ule mtini mbele za Mungu kilikuwa ni maombi. Kitendo cha yeye kuzungumza na ule mtini mbele za Mungu ilikuwa ni maombi. Kwa hiyo maana yake nini? Kwa sababu Yesu alikuwa ni mwenye haki, na mwenye haki anaishi kwa imani. Kwa hiyo maana yake hatua yoyote anayochukua kwa kusema au kwa kutenda, maana yake ni kwamba anaachilia imani, na hiyo imani inaleta matokeo sana kuamini kwake. Kwa hiyo maana yake nini? Kuamini kwetu ndiko ambako kunatuletea shida, sio imani. Imani uliipata kama zawadi ulipozaliwa mara ya pili. Kwa hiyo ngoja nikupe mfano mwingine ambao napenda kutoa. Kwa mfano, umepata shilingi 10,000 alafu ukaenda dukani kununua sukari. Tuko sawa? Na sukari sasa hivi sijui ni kilo shilingi ngapi, labda sijui shilingi 4,000 ama sijui 3,000 na mia ngapi, sijui. Unasema kwa nini haujui? Kwa sababu sinunui sukari. Unasema kwa nini hununui sukari? Sio kazi yangu, wewe tuendelee nisikilize tu. Kwa hiyo una shilingi 10,000 na sukari tuchukue tu kwa sababu ya mazungumzo yetu, tuchukuliwe kilo ni shilingi 4,000. Kwa nini unaenda dukani unanunua nusu kilo? Kwa nini unanunua nusu kilo? Kwa maana ya sukari ya shilingi 2,000. Ama tuiache habari ya sukari. Twende kwenye vocha kwa ajili ya mawasiliano. Umepata shilingi 10,000. Unataka kuweka vocha kwenye simu kwa maana muda wa maongezi. Kwa nini unanunua vocha ya shilingi 500 na ununui kifurushi cha wiki cha shilingi 2,000? Kwa sababu hayo maamuzi yako ya kuamua kununua kifurushi cha shilingi 500 badala ya kununua kifurushi cha shilingi 2,000 yamechochewa na kuamini kwako. Sasa mara nyingi sababu kwamba mtu ananunua ya 500 sio ya shilingi 2,000 ama sio ya shilingi 5,000 ni kwa sababu moyoni mwake anaamini hela haitoshi. Kwa hiyo inabidi apige mahesabu. Na sababu inayomfanya aamini kwamba hela haitoshi ni kwa sababu ndani kabisa anaamini kuwa yeye ni maskini. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo ina maana umaskini wake unadhihirika kwa yeye kutokuwa na hela ya kutosha. Kwa hiyo anaponunua vocha ya shilingi 500, maana yake ni kwamba kwa kuwa Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani, kitendo cha yeye kununua vocha ya shilingi 500 maana yake ni kwamba amechukua hatua ya imani. Na hiyo imani kazi yake ni kuleta udhihirisho sawasawa na kile ambacho anakiamini. Na yeye anachokiamini ni kwamba hela haitoshi, ama anaamini sina hela ya kutosha kwa sababu mimi ni maskini. Kwa hiyo udhihirisho utakaokuja maana yake ni ile hela iliyobakia inapata matumizi ya ovyo, na kwa maana hiyo anaishiwa. Kwa sababu imani inaleta udhihirisho wa kile unachokiamini, sio kile unachokitaka.
Na watu wengi wameshindwa kutofautisha hii. Sasa kwa kuwa mwenye haki anaishi kwa imani, kwa lugha nyingine kila analolisema anaachilia imani, na kila analolitenda anaachilia imani. Na imani tuliona ni mtumwa mwaminifu asiyeshindwa. Na imani tuliona kwamba inaweza kufanya mambo yote. Na imani tuliona inafanya kazi kama sheria. Na imani tukaona inafanya kazi inafanya kazi kama misuli. Maana kwamba unapoiachilia lazima ilete matokeo sawa sawa na kuamini kwako. Sasa kama msingi wa kuamini kwako sio neno la Mungu, lazima upate matokeo usiyoyataka. Na ndio maana Biblia ikasema unatakiwa ugeuzwe kwa kufanywa upya katika kufikiri kwako, ili uanze kufikiri kwa kukubaliana na mapenzi ya Mungu. Vinginevyo utakuwa unaleta matokeo katika maisha yako, matokeo ambayo usiyoyataka. Kwa lugha nyingine, kumbuka anasema hivi kwenye Waefeso 3:20, atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani mwetu. Nguvu inayotenda kazi ndani mwako ni nguvu ya ufufuo, ni nguvu ya Mungu. Lakini hii nguvu ya Mungu inaingizwa kazini sawa sawa na imani yako. Na imani inaachiliwa kwa kusema au kwa kutenda. Imani inapoachiliwa kwa kusema au kutenda, imani inaingia kazini ili kuleta udhihirisho wa unaloliamini, sio unalolitaka. Sasa ikitokea unachokitaka kinakubaliana na unachokiamini, then utapata matokeo ambayo wewe utadhania kwamba umepata matokeo sana kutaka kwako, lakini ukweli ni kwamba umepata matokeo sana kuamini kwako. Na itakapotokea hilo unalolitaka linakinzana, linapishana na hilo unaloliamini, kitakachoshinda ni hilo unaloliamini, sio hicho unachokitaka. Ndio maana wengi wanapigwa na butwaa. Sasa mbona sasa mimi niliachilia imani kabisa? Anashindwa kujua kwamba alichokuwa anakitaka alikuwa ameamini kwa akili, na kile ambacho hakitaki ameamini kwa moyo. Na kwa bahati mbaya kwenye kuamini kwake kwa moyo, msingi wake haukuwa neno la Mungu, ilikuwa ni milango mitano ya fahamu, na hiyo inaleta shida. Tuko sawa rafiki? Kwa hiyo tunafanyaje? Ndio maana ni muhimu kwanza ukaanza kujifunza na kubadilisha kufikiri kwako. Ndio maana tunakusisitiza kwamba unatakiwa uwe mwanafunzi wa Kristo. Ndio maana Bwana Yesu akaagiza, nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Wanafunzi wa Kristo maana yake watafikiri kama Kristo. Bwana Yesu anasema kwenye Mathayo 10 nadhani mstari wa 20 kwamba sio mstari wa 20, around nadhani mstari wa kama 40 hivi, around there. Anasema kwamba mwanafunzi hawezi kumzidi mwalimu wake, lakini inatosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake. Kwa lugha nyingine anasema kwamba mwanafunzi atakuwa kama mwalimu wake. Kwa lugha nyingine, mwalimu anamfundisha mwanafunzi ili mwanafunzi ajue kama ambavyo mwalimu anajua. Na kama mwanafunzi huyu ni mwanafunzi wa Kristo, maana yake kwamba Kristo anatufundisha ili tufikiri kama yeye, tujue kile ambacho anajua. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo, tunazungumzia kwamba tunajifunza ili tufike mahali tuweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Hili ni muhimu kwa sababu Kristo siku zote ukisoma maisha yake yalikuwa yanakubaliana na mapenzi ya Mungu. Ndio maana kwa mfano Yohana 6:38 anasema, nimeshuka kutoka mbinguni sio kuyafanya mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake yeye alinituma. Yohana 5:30 anasema hivyo hivyo, anasema hukumu yangu ni ya kweli, kwa sababu sitafuti kufanya mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake yeye alinituma. Kwa hiyo unaona tena na tena Bwana Yesu anasisitiza kwamba hatafuti kufanya mapenzi yake. Kufikiri kwake siku zote kuwa kunakubaliana na mapenzi ya Baba yake. Na ndivyo ambavyo Biblia inatuagiza kwamba tunatakiwa tubadilishe kufikiri kwetu. Hata yeye mwenyewe Bwana Yesu wakati anaanza kuhubiri Injili, Marko 1:14-15 anasema ufalme wa Mungu umekaribia ama umefika. Alafu anasema tubuni, badilisheni namna mnavyofikiri na kuamini katika Injili. Kwa hiyo maana yake kuamini kwako hakuwezi kubadilika bila kubadilisha kufikiri kwako. Sasa shida ni kwamba kama sijabadilisha kufikiri kwangu, maana yake ni kwamba kuamini kwangu kutakuwa kuna shida. Ngoja nifafanue. Iko hivi, tumezaliwa mara ya pili. Kwa miaka yetu yote tulikuwa tunaongozwa na milango mitano ya fahamu. Msingi wa kuamini kwetu ulikuwa ni milango mitano ya fahamu, ambao ndio tunaita kuamini kwa akili, lakini actually ni kuamini kwa moyo, lakini kuna kuongozwa na milango mitano ya fahamu. Tunaweza tukasema namna hiyo. Kwa hiyo kitu kama siwezi kukiona, siwezi kukisikia, siwezi kukigusa, siwezi kukionja, siwezi kukinusa, maana yake kwangu hicho kitu sio halisi. Unaona hiyo shida? Lakini Tukaja tukazaliwa mara ya pili. Tulivyozaliwa mara ya pili, tumeingia katika ufalme wa Mungu. Huku kwenye ufalme wa Mungu, msingi wa kuamini kwetu ni neno la Mungu. Sasa wengi wanapata shida kuegemea ama kutegemea neno la Mungu. Sielewi kwa nini. Labda ni kwa sababu ya huo uzoefu wa kutumia milango mitano ya fahamu. Lakini kichekesho ni kwamba sio wakati wote wewe unatumia milango mitano ya fahamu kufanya maamuzi. Kuna wakati unatumia mlango mmoja tu. Kuna wakati unatumia mlango mmoja tu. Unaweza ukawa ndani ya nyumba alafu mvua ikaanza kunyesha nje. Unajuaje mvua imenyesha nje? Kwa sababu umesikia. Umeona kitu eh? Umesikia kwenye bati prrrr inavyoanguka, unasema mvua inanyesha. Wakati mwingine umeona. Siko na nyelewa ninachokizungumza rafiki. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, ama wakati mwingine unasikia maumivu kwenye mwili. Ukisikia maumivu kwenye mwili, aidha tumbo linauma ama kichwa kinauma. Macho hayaoni, wala masikio hayasikii, wala pua hainusi, wala mdomo, ulimi hauonji kwamba unaumwa. Unatumia nini? Unatumia hisia, kusikia, touch, kwenye mwili. Lakini unakubali kwamba unaumwa kwa sababu kati ya milango mitano ya fahamu, mlango mmoja umekupa taarifa ukakubaliana nao. Milango minne haina ushahidi, haijashiriki. Ni mlango mmoja tu. Sijui kama unanielewa. Unaangalia unasema giza limeingia, lakini hili giza, taarifa hiyo umepata kupitia nini? Umepata kupitia macho yako kuona. Masikio hayawezi kuthibitisha kuna giza. Kunusa, huwezi ukanusa giza, huwezi ukaonja giza, wala huwezi ukalisikia giza. Kwa hiyo umetumia mlango mmoja. Sasa unapozaliwa mara ya pili, umeongezewa mlango mwingine wa ziada. Huo mlango wa sita unaitwa imani, ambao msingi wake ni neno la Mungu. Kwa hiyo ungeweza ukasoma neno la Mungu, ukaona kile kilichosemwa, ukafanya maamuzi ya kukubaliana nayo, kama vile ambavyo ukisikia mvua inanyesha kwa masikio yako unasema mvua inanyesha. Tena mwingine kama alikuwa anataka kutoka kwenda mahali, hahitaji hata kutoka nje angalie kama mvua inanyesha. Anachukua simu anampigia mtu, anambia, "Bwana, asiye mvua imeanza kunyesha sasa kuja." Siko ananielewa rafiki? Ama giza limeingia, sitaweza kuja. Umetumia mlango mmoja kufanya maamuzi. Sasa kwa nini usitumie mlango wa sita unaitwa imani? Na hii imani inafanya kazi na kuamini kwako. Na kwa maana hiyo msingi wa kuamini kwako ni neno la Mungu. Kwa hiyo rafiki, unaweza kuona kwamba ni muhimu tuanze kurekebisha, tuanze kujifundisha kufikiri kwetu kukubaliana na neno la Mungu ambao ndio mapenzi ya Mungu. Alafu then tujue kwamba kila mara tunapochukua hatua, chochote tunachokisema au kukitenda, tunaachilia imani. Kwa mfano, mimi nazungumza na wewe hapa. Nazungumza na wewe hapa kwa sababu niliamini kwamba nina ujumbe wa kukushirikisha, na nikaamini kwamba hichi ninachokushirikisha kitabadilisha maisha yako. Sikuishia kwenye kuamini tu. Nikachukua kamera, nikachukua muda na tafuta watu wa kunisaidia kufanya hii kazi. Nimekaa kwenye kiti hapa nazungumza na wewe, unanisikia. Wengine kwenye redio mnanisikia kwa njia ya redio. Maana yake nimeamini kwamba haya ninayozungumza yana uwezo wa kubadilisha maisha yako. Sikuishia hapo tu. Kwa hiyo kitendo ninavyozungumza na wewe, maana yake ni kwamba naachilia imani yangu, na hii imani yangu inafanya kazi na kuamini kwangu, na mimi naamini kwamba maisha yako lazima yabadilike, maisha yako lazima yawe vile ambavyo Mungu anataka kuwa. Ndio maana nakushirikisha hii habari njema. Vinginevyo nisingefanya hii kazi. Kwa hiyo na wewe rafiki unatakiwa ufanye hivyo hivyo. Badilisha namna ambavyo unafikiri. Na hatua ya kwanza kabisa katika kubadilisha namna ambavyo unafikiri ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa kama hujafanya hivyo, fanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, ninaamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani, akaondoa dhambi zangu zote. Kisha ukamfufua kutoka katika wafu ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi na mponyaji na mfunguaji na mstawishaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa kuwa mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa nakukaribisha katika familia ya Mungu. Tafadhali tujulishe mahali ulipo, tujue nani leo hii ameingia katika familia ya Mungu, nani leo hii amesababisha mbinguni washerekee kwa nderemo na vifijo, kwa sababu mwana ameongezeka katika familia ya Mungu. Kumbuka, ukienda kwenye YouTube ama kwenye Telegram kuna mafundisho yanaitwa Karibu Katika Familia ya Mungu. Ziko video 4 ama sehemu 4, alafu kuna Mafundisho ya awali ya Kristo. Nadhani pia ziko sehemu 7, nadhani 7 ama 8, sikumbuki vizuri. Alafu kuna itikadi za Injili, nadhani ziko sehemu kama 9, kama sijakosea. Katafute nini video ama audio hizo, sikiliza, alafu maisha yako yatabadilika kabisa. Jina langu naitwa Huruma Gadi, tukutane kesho muda na wakati kama huu.